Historia ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaanza tokea enzi za ukoloni. Utawala wa Kiingereza uliitawala Tanganyika kwa kipindi cha miaka 40, yaani kuanzia mwaka 1921 hadi mwaka 1961. Katika kipindi hicho, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iliingizwa rasmi katika sheria kupitia amri za Baraza la Tanganyika kufuatia marekebisho yaliyofanyika mwaka 1945. Marekebisho hayo yalileta muundo wa Baraza la Tanganyika ambalo mwanasheria mkuu alitajwa kuwa miongoni mwa wajumbe wa Baraza la Tanganyika pamoja na katibu mkuu kiongozi, katibu mkuu wa hazina na mkurugenzi wa huduma za afya. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ilifanya kazi mbalimbali ikiwemo ile ya kutunga katiba ya uhuru ili kuiwezesha Tanganyika kujitawala. Katiba hiyo ya uhuru kupitia ibara ya 5 kifungu kidogo cha pili ilitamka kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuendelea kuwepo baada ya uhuru ikiwa chini ya Wizara ya Sheria. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru na kujitawala yenyewe. April mwaka 1964 Tanganyika na Zanzibar ziliungana na kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikaendelea kuwepo chini ya Wizara ya Sheria hadi mwaka 1965 ambapo iliwekwa chini ya ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Kisha mwaka 1972 ikawekwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na Makamu wa Pili wa Rais. Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1975, Wizara ya Sheria iliundwa na ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ilirudishwa Wizara ya Sheria. Kipindi hiki ndipo serikali ilianza kusogeza huduma ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika ngazi ya kanda ambazo ni Mwanza, Dodoma, Arusha, Tabora, Mbeya na Mtwara. Mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri yaliyofanywa mwaka 1990 yalisababisha kufutwa tena kwa Wizara ya Sheria na hivyo ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikarudishwa tena ofisi ya Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais kama idara iliyojitegemea. Utendaji na majukumu ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali yakaendelea kuboreshwa kufuatia kutungwa kwa sheria ya mwaka 1991 ambapo iliwezesha ushirikiano baina ya Tanzania na nchi za Jumuiya ya Madola na nchi nyingine kusaidia kushughulikia masuala ya uhalifu wa kijinai. Kipindi hiki kilishuhudia ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali zikifunguliwa zaidi katika mikoa ya Tanga, Ruvuma, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Kagera na Rukwa na kufanya jumla ofisi za kanda kuwa 12. Historia inaonyesha Roland Brown alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza wa serikali baada ya uhuru kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1965. Baada ya hapo Mark Bomani alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1976. Kisha nafasi hiyo ikachukuliwa na Joseph Warioba aliyekaa kwenye kiti hicho kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1985. Damian Lubuva akashika nafasi hiyo kwa miaka 8 kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1993. Baada ya hapo Andrew Chenge akawa mwanasheria mkuu wa serikali kuanzia mwaka 1993 hadi mwaka 2005. Joseph Mwanyika alishika nafasi hiyo kuanzia mwaka 2005 hadi 2009 akifuatiwa na Frederick Werema aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali kuanzia 2009 hadi 2014. George Masaju alishika nafasi hiyo kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2018 na kumpisha Profesa Adelardus Kilangi aliyeongoza ofisi hiyo kuanzia 2018 hadi 2021. Kisha nafasi hiyo ikashikwa na Dr. Eliezer Feleshi kuanzia mwaka 2021 hadi 2024. Mnamo Agosti 2024, Hamza Johari aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, nafasi anayoendelea kuitumikia hadi sasa. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ina majukumu yafuatayo: kutoa ushauri kwa wizara, Idara za serikali na taasisi nyingine za serikali na mashirika ya umma kuhusiana na mchakato wa kutunga sheria na ushauri wa kisheria kwa ujumla, kuandaa miswada kwa ajili ya kupitishwa na Bunge kuwa sheria, kuandaa hati zote za kisheria na maazimio kwa ajili ya kuidhinishwa na Bunge, kuishauri serikali katika masuala yote ya kimkataba ikijumuisha makubaliano ya kimataifa na mikataba ambayo serikali inahusika au ina maslahi nayo, kushauri na kudumisha ushirikiano na Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya utaratibu mzuri na wenye ufanisi wa kushughulikia mashauri mahakamani na kwenye mabaraza, kuwasimamia maafisa wa sheria na mawakili wa serikali walioajiriwa katika Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hayo ni baadhi ya majukumu ya msingi ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imepata mafanikio katika kila awamu ya uongozi wa serikali. Katika awamu ya kwanza, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iliweza kuajiri mawakili wengi wa serikali, ikiwa ni matokeo chanya ya kuanzishwa kwa kitivo cha sheria na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kililenga kutoa mafunzo ya taaluma ya sheria. Mafanikio katika awamu ya pili yalikuwa ni kufunguliwa zaidi kwa ofisi za kanda katika mkoa wa Tanga, Ruvuma na Kilimanjaro na kufanya jumla ya ofisi kufika 9. Awamu ya tatu zilifunguliwa ofisi za kanda za Mwanasheria Mkuu wa Serikali katika mikoa ya Dar es Salaam, Kagera na Rukwa na kufanya jumla ofisi za kanda kuwa 12. Katika kipindi hiki, maandalizi ya kutenganisha shughuli za uendeshaji wa mashtaka na upelelezi zilianza. Hali kadhalika, divisheni ya haki za binadamu na mambo ya katiba katika Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ilianzishwa. Lakini pia katika kipindi hiki ndipo sheria ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali namba 4 ya mwaka 2005 ilitungwa. Serikali ya awamu ya 4 iliboresha upatikanaji wa huduma bora za kisheria kwa wakati. Ofisi zaidi za kikanda zikaongezwa katika mikoa ya Shinyanga, Mara, Singida, Lindi na Iringa, hivyo kufanya idadi ya ofisi kuwa 17. Awamu ya tano ilishuhudia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ikigawanywa katika ofisi tatu zinazojitegemea chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Ofisi hizo ni Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Katika awamu ya sita, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeendelea kuboresha utoaji huduma za kisheria na utoaji ushauri wa kisheria kwa malengo ya kukabiliana na mabadiliko ya kimazingira, kiuchumi, kibiashara na maendeleo ya sayansi na teknolojia katika maeneo ya uandishi wa sheria, urekebu wa sheria zilizofanyiwa kazi na wataalamu wazawa, ambapo sheria 446 tayari zimefanyiwa urekebu. Hali kadhalika ufasiri wa sheria, upekuzi na uchambuzi wa mikataba mbalimbali ya kiuwekezaji. Agosti 2024, Rais Samia Suluhu Hassan alimteua Hamza Johari kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Uteuzi wake huo ulitokana na uzoefu wake wa zaidi ya miaka 20 katika masuala majadiliano ya sheria za mikataba, sheria za anga, sheria za bahari na sheria za udhibiti. Uteuzi huo ulienda sambamba na uteuzi wa Samuel Maneno wa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Katika kuonesha imani juu yake, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 4 ya mwezi wa 11 2025 alimteua Hamza Johari kuwa mwanasheria mkuu wa serikali katika kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya sita. Uteuzi huo ulipokelewa vyema na wananchi kutokana na mabadiliko chanya aliyoyafanya Hamza Johari mara tu alipoteuliwa kwa mara ya kwanza kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa ujumla, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imeendelea kuwa uti wa mgongo wa kuishauri serikali na taasisi zake katika masuala yote ya kisheria, ikifanya kazi kwa kuzingatia weledi na ubora.